Pesa ya serikali. William Ruto should be clear that Nyota si pesa ya serikali. Ni me, let me ask, for a young person who's unemployed, a young person who's unemployed, meaning ana struggle na kulipa rent. Pole pole sana, una struggle. Ana struggle kulipa rent, ana struggle kukula, ana struggle hata kupata nini, nguo za kuvaa, ana struggle hata kucommute kwenda kutafuta hata hiyo opportunity, hata pesa ya kuprint hakuna. Umekuja umempatia 25,000 immediately. The first thing atafanya, hata invest. The first thing atafanya, hata invest. What he will do, atachukua hiyo 25,000 asort immediate needs. Anyone who wants to go for the governor ya Nairobi, anyone, mtu yoyote anatamani kusimamia ugavana wa Nairobi anafaa kumaliza kitu moja: tamaa. Kidero alikuwa na tamaa, he struggled in leadership. Sonko mwenyewe alikuwa na tamaa, he struggled in leadership. Si, nani, Sakaja sahii amekuja ako na tamaa.
Kwaje wanangu wa nguvu, karibuni sana tena ndani ya chaneli za kwetu hapa. Tupo live katika jiji la Nairobi, tunazungumzia tu mchakato mzima ambao unaendelea katika chama cha ODM na tumemtafuta mwana harakati mmoja ambaye tunapenda pia atusaidie katika kudadavua mchakato huu ambao unaendelea katika chama cha ODM, anaitwa Mark Echesa. Inakuwaje mzee?
Niko salama.
Safi?
Niko salama kabisa.
Who is Sifuna in ODM? Everyone is talking about him. Ukiamka mtandao everywhere, everyone is talking about Sifuna. Who does he think he is? Who is he?
You know, Sifuna, you must understand one thing. Kama pashai kuwa na SG wa maana sana kwa ODM, tangu ODM ianze ni Sifuna. Sifuna is one of the most vibrant SGs ever in all parties, actually nationally. Sidhani kaa kuna chama yoyote Kenya saa hii inaweza kuwa na SG ka Sifuna. He knows how to debate, he's very eloquent. Alafu he's very aggressive, he's very factual, unaona? And always at the point. So at the end of the day, Sifuna amebeba the right character of being an SG. But now he's a threat to the vested interest ndani ya ODM. Kuna watu wenye wanamwangalia kwamba Sifuna nyota yake vile imeanza kung'aa, wanamuona atawazuia kuachieve maybe chenye wanataka kufanya. And then also Sifuna voice yake inasikika sana. He's one of the people who wanaitwanga opinion shapers kwa society in terms of politics. So opinion yake sana inakubalika na wengi wenye wako huku chini wanasemanga the masses. And also group yenye anatoka, community anatoka ya Western. Unajua saa hii kama Mluhya angeulizwa kwamba ni kiongozi gani unajivunia, sitakudanganya, saa hii tunajivunia Sifuna. Among the many leaders in Western yenye tunajivunia kama Natembeya, Sifuna is among them. So Sifuna is speaking the voice of the people. And hiyo voice of the people ina rattle a few wenye wanakubaliana na status quo. And that's where the problems comes in. Yes.
Now, speaking of the leadership ya ODM, Babu Owino jana amepost picha akisema "Bring the NDC, we are ready for the takeover." And then tuliona juzi kule Coast pia wapwani wamesema if Joho is not going to be given the party leadership, then they are pulling out, waende watengeneze chama yao ya Coast. Do you think the people from the Coast wako na influence ambayo inaweza ika bring up chama yao ikakuwa a national item?
You see, number one, it is very unfortunate kwamba minority hawarespect ile opportunity yenye majority wamewapatia. ODM, Raila Amolo Odinga. When Raila Amolo Odinga alikuwa anataka ku make sure kwamba politics yake ya opposition iko stable. Number one, alikuwa anategemea only two regions. The first one was Nyanza and Western. Sasa hizi zingine zilikuwa zinakuja tu kujazilia. So I'm not saying kwamba watu wa Mombasa hawana maana. I'm just saying kwamba watu wa Mombasa wapeeni heshima kwa wale watu wenye waliwasaidia wasikike. Luhyas and Luos are the ones who have been, wamekuwa pale waanzilishi wa ODM na hao ndo wamepatia watu wa Coast. And mind you, unajua hii Coast pia ni cosmopolitan. Pia kuna Waluhya na Wajaluo wenye wako pia Mombasa. So Coast people should understand kwamba even beyond the Western and Nyanza, there are some Luos and Luhyas wenye wako Coast. So when they are speaking, wanaongelelea Coast as who? Is it the minority Mijikenda ama pia hawajui kwamba kuna Waluhya na Wajaluo wako huko? Joho amepigania nini? Okay, Joho has been a staunch supporter wa Raila Amolo Odinga. But when it comes to debating, because part of these policies zenye serikali zimekuwa zikitoa, Sifuna amecontribute to much of them. Joho ashai debate nini? Joho ashaisimamia nini? There is a very dark image yenye Joho amebeba yenye imekuwa influence, imekuwa related na mambo ya mihadarati. I'm not speaking it out of facts, but I'm speaking out of alleged. Kumekuwa allegedly, eh?
Allegation.
But Sifuna ana very pure and clean track record. And then Sifuna contribution yake kwa parliament as a senator imeonekana. Contribution yake only kwa chama as an SG imeonekana. Joho amecontribute nini? Apart from ile alikuwa anasema kama si fire, kama si noma, kama Kindiki. Yenye alikuwa anasema kama si Raila Amolo mpaka sauti inapotea. Nini ingine ashaipigania? So wa allow respect, we respect Joho, but they should also appreciate kwamba nyota ya Sifuna iko juu kuliko Joho. Na hiyo tabia iishe.
Well, I like the fact that ume bring up hiyo comparison ya Joho na Sifuna.
Yes.
A few years ago Joho was the people's darling. People loved how Joho expressed himself. People loved how Joho stood up and opposed the government. But akakuja akatusaliti. Do you think under the right circumstances, do you think Sifuna can still do the same?
Sifuna, okay, Sifuna has already done the same. You need to understand wale champions wa Kenya Moja, hii movement inaitwa Kenya Moja, Sifuna is in it. And you need to understand Raila Amolo Odinga went and made an agreement with William Ruto. Hii kitu inaitwa broad based. Sifuna anaitanga bread based, wengine wanaita blood based. But at the end of the day it was out of their own interest. But Sifuna is the only one who has been very clear, very articulate about disagreeing with the broad based government. Anasema kwamba broad based government haisolve ile issues zenye wananchi walisema, the 10 points agenda haisolve. Sifuna has been very clear with it even when Raila was alive and after even Raila has exited the scene. Sifuna amekuwa very clear akicriticize William Ruto, governance ya William Ruto objectively. Joho yeye alikuwa anasema tu Raila Amolo Odinga. Sifuna alikuwa na point out issues kwamba kuna njaa, kwamba kuna wastage, kwamba kuna overtaxation, kwamba education ina crumble. Hizo vitu zote Sifuna alikuwa anazi point out issues. Sifuna is always issue based oriented. Joho ni hizi zinaitwanga political inaitwanga narratives or whatever, where you just come up with a saying then unaishout kwa rally na unaendelea. But Sifuna is a debater, is a very clear person who knows how to speak. Anajua kujiongelelea. So to me, I think there is a clear contrast. Sifuna can survive better as an opposition as long as William Ruto is the government. Sifuna will survive better sababu anaongea issues za mwananchi. But Joho sasa amepatiwa ministry. Mimi hata nikuulize, Joho amepatiwa ministry. What is he doing? Yeye ni minister of mining. Ni policies gani amechampion pale parliament za maana? Ni vitu gani zenye Joho ameimplement saa hii? Hakuna. But angalia Sifuna, among the best debaters in Senate. Among the best ni Sifuna. Sifuna is the best debater in parliament to a point yenye until even government, watu wa government wenye wana support government kwa Senate wakiwekewa one on one na Sifuna wanahepa. Siku hizi unashangaa mbona Sifuna haitwi Citizen kudebate. Ni sababu ame overlook kila mtu, amefunika kila mtu. Hakuna mtu anataka na Sifuna kwa Trevor Ombija show. Ukiita Sifuna, mpaka niliona juzi debate yake, interview yake na Yvonne Okwara. To a point mpaka Sifuna anauliza Yvonne Okwara, "Umemaliza kuuliza maswali ama bado?"
Ama bado?
Kumaanisha yani amejibu kila kitu. So Wamunyoro knows. Wewe unaona mpaka mtu kama Wamunyoro inabidi ameoverlook watu wake, anatafuta mtu kama Sifuna. Sifuna is an asset and ODM should know that any attempt kuachilia Sifuna, ODM is dying. Sifuna wherever you go ataenda na Waluhya na ataenda na progressive thinkers, two people, Mluhya na progressive thinker. Anyone who agrees kwamba Sifuna is speaking issues ataenda na Sifuna pahali ataenda. ODM itabaki a tribal party. Yes.
Fine. Tukimalizia nataka tuzungumzie kidogo the leadership ya Nairobi County. We all know, we all want Sakaja to take over the county leadership, yeah? But someone is advising him, wanamwambia this county has seen great leaders. Kulikuwa na Mike Sonko, he never finished his term. Wanamwambia if he wants to go for the national leadership, aachane na hii mambo ya county. Afadhali arudi kama Embakasi MP this time, ajipange polepole, akuje kama ameenda the national leadership position. Do you think that that could be right, ama aende tu hii ya county yenye ameona?
Let me say this before even I answer that. Do you know, this is my best analysis. Anyone who wants to go for the governor ya Nairobi, anyone, mtu yoyote anatamani kusimamia ugavana wa Nairobi, anafaa kumaliza kitu moja, tamaa. Kidero alikuwa na tamaa, he struggled in leadership. Sonko mwenyewe alikuwa na tamaa, he struggled in leadership. Si, nani Sakaja sahii amekuja ako na tamaa. Revenue ya Nairobi annually inakuanga around 20 billion. Ile yenye iko double share. Ukiweka place yenye tuna collect inakuja around 30 something billion.
Hiyo 30 something billion, uliza Sifu, nani, Sakaja ameweka wapi kwa Nairobi County? Look at collection ya takataka, garbage collection iko na shida na ako na budget kubwa. Angalia mambo hata maybe alignment ya street lights, at least iko na shida. Angalia even pavement, mambo ya kuweka mambo za pavement, kutengeleza za hizi mabarabara ndogo ndogo zenye zimewekwa za county iko na shida, na ana collect over nearly 20 billion shillings annually. So to me, problem yangu kubwa na Sakaja ni amalize tamaa. Do you know, by the among the governors wenye wamechukua, wamecontrol Nairobi, mwenye alikuwa na chance mzuri ya kurule ni Sakaja. Sakaja, people had high hopes of him. Alikuwa na high hopes because yeye ndo hakutumia pesa kucampaign. Sakaja ndo alipata nini, ugavana wa Nairobi just by a good opportunity. Igathe ilimpata, yani alikuwa politically right. And then even in terms of logic, even rationale ya kumchagua ilikuwa because he was among the best debaters in Senate. Unaona, compared to Sonko. Kidero alikuwa ametoka from the private sector. But Sifuna, nani, Sakaja kutokea from Senate akaingia ugavana. Alikuwa amepata chance mzuri ya kunini, but aliingiza tamaa. Tamaa ya ucartel, pesa ya Nairobi ameingiza tamaa. Hata ili mimi nasemanga kula hata 30%. Hii remaining percentage kidogo 70, invest kwa Nairobi, Wakenya watakupenda. Kenyans don't want a person who's 100% perfect. They need a person who can show just a little bit of goodwill. Hiyo ndio kitu nasemanga. Kidogo tuonyesha tu goodwill kwa hiyo pesa unafanya. Sakaja utarudi. And mind you, by the way, let me tell Sakaja siri moja. If you look at the opponents wanakuja, removing Babu Owino only. Angalia Gakuya, angalia Aladwa, angalia Nyakera, angalia hao wote. Ukiangalia wote, they're just goons. Gakuya si mtu mwenye unaweza mpatia governor Nairobi. Compare na Sakaja. If you put Gakuya hapa na Sakaja, I'd rather choose Sakaja. The only place where I'll remove Sakaja is Babu Owino, because Babu Owino, despite having a tainted character, amejaribu kufanya kazi pale Embakasi East, kusema ukweli. But Sakaja, apart from Babu Owino, na Babu Owino nasikia, if it is true, ana plan kwenda Kisumu asimame baada ya Anyang' Nyong'o. Sababu Anyang' Nyong'o anamaliza term, of which watampatia, sababu pale hana threat. Do you know, as long as Babu Owino kuna issue ya Luo Nyanza in ODM concerning voting for him, ako crippled in Nairobi. So as long as your community cannot support you, hakuna pahali unaenda. Hakuna. Sakaja alipita sababu Waluhya na Wakikuyu waliungana. So Sakaja has an advantage. Afanye tu kazi. Kazi tu. Hiyo pesa yenye ana collect Nairobi afanye kazi.
Kazi.
As long as haezi fanya kazi, then chances are, and mind you, mimi naambia watu wa Nairobi this, we will not replace Sakaja with another goon. The only person unaweza replace Sakaja with is Babu Owino, or else another rational person comes in. Mtu kama maybe former deputy governor wa Kidero kama Jonathan Mueke, yes, hii ni PS. Mtu kama huyo akuje tunaweza mpatia, or someone else mwenye ako na rationale. Hata huyu Jimmy Wanjigi. Wanjigi akisimama, ache huyu jingi akuendea upresident. Nani atampatia? Hajaisimama MCA, hajaisimama Senate, hata naambia SG wake alitoka hapa bunge. Namwambianga daily na namwambia zaidi kwa kamera. Joaquin, acha kudanganya party leader wako. Kama utamwambia mimi ndamwambia. Wanjigi aende ugavana wa Nairobi. Hii argument zote zenye anasemanga za economics, asimame Nairobi tutampatia kura. Because hajaisimama MCA, hajaijaribu Senate, MP, hata ugavana mahali. So how will you give someone who president pahali hatujaimuona? Wanjigi has never become even a cabinet secretary in this country. Hajai kuwa hata cabinet secretary. So we do not know if Wanjigi chenye anasemanga is optics. And normally I always say the worst person to give leadership is an activist. Sababu an activist yeye kazi yake ni point out issues. But ukimwambia provide solution, haezi patikana. And that is Wanjigi. Hatujaimtest anywhere. Hakuna pahali elective post ashaisimama. Ukimwambia Wanjigi ushaisimama isha yeye ni parastatal, hakuna. So Jimmy Wanjigi, you are the right person with the right argument. Simama Nairobi tukupatie. Wewe tunaweza make. Hata I don't care if you are unatoka mlima. You are the right person. Na hiyo chama yako tutakupatia. But as long as wewe unaangalia upresident, utahata na utakaa milele ukitafutanga upresidency kwa ndoto. Utabaki tu ukitafuta presidency. I don't want to say like who, but at the end of the day utabaki ni kama ndoto. You have the right argument in terms of economics. Na unajua nikiingia kwa economics, kuna kitu moja nataka kusema. Leo nimeona William Ruto akichapa hii kipindi ya Nyota. William Ruto, to be sincere, ile kipindi yenye tunasemanga hapa kwa Bunge la Mwananchi vipindi, William Ruto ameipeleka mpaka kwa ofisi ya presidency. Number one, anaambia Wakenya vijana wengi pale Nakuru ati ni serikali imetoa pesa.
My friend, hii initiative ni ya World Bank na Kenya ni pilot inafanyiwa, si pesa ya serikali, si pesa ya serikali. William Ruto should be clear that Nyota si pesa ya serikali, ni pesa ya World Bank. Wanafanyia Kenya piloting na wametoa 20 billion shillings. Na William Ruto ameamua kuchukua 20 billion shillings achape kipindi na mavijana wa Kenya. Anawapatia 5K, anawapatia 25K. Me, let me ask, for a young person who's unemployed, a young person who's unemployed, meaning ana struggle na kulipa rent. Pole, pole sana una struggle. Ana struggle kulipa rent, ana struggle kukula, ana struggle hata kupata nini nguo za kuvaa, ana struggle hata kucommute kwenda kutafuta hata hiyo opportunity, hata pesa ya kuprint hakuna. Umekuja umempatia 25,000 immediately. The first thing atafanya hata invest. The first thing atafanya hata invest. What he will do, atachukua hiyo 25,000 asort immediate needs. And I want to tell William Ruto, Singapore will not come to Kenya, will not become a Singapore by you creating a handout economy. A handout economy will not work in Kenya. It cannot work. You cannot create Kenya by making it Singapore by providing handout. We need industries. Lee Kuan Yew wa Singapore, na nasemanga hii kitu daily. Lee Kuan Yew wa Singapore alitengeleza industries and industry ndio ili solve issue ya unemployment. The government that has collected the highest amount of revenue in Kenya ni ya William Ruto, na yeye bado anazunguka kutuambia Nyota. The government should not be involved kwa handout. Kazi ya kupeana pesa ya biashara inafaa kuwa commercial banks, private sector ndo unafaa kwenda pale kwa bank kama Family Bank, Equity Bank, unaambiwa biashara yako ni ya pesa ngapi. Equity Bank inakupatia incubator, kuna kwanga na incubation period kwamba wanaangalia kama biashara yako inaweza fanya kazi, na wana expert, financial experts wa kuadvise, wanakusaidia. That should be the work of private sector. Private banks ndio zinafaa kuprovide pesa ya kufanya biashara kwa SMEs, but ka serikali yenye na collect trillions, serikali yenye na collect trillions kama ya William Ruto ina budget ya 4.2 trillion. Huwezi niambia kwamba huwezi weka industry. And let me remind you, an average industrial park, an average amount of a best industrial park. Na industrial park ndo Mkenya elewe, ni ukienda kama barabara ya Mombasa Road na Babadogo utaona industrial park. An average best industrial park bei yake ni around 3 billion shillings. 3 billion shillings peke yake. Ikienda sana ni 5 billion shillings. So on average ni 3 billion shillings. Kwa 20 billion shillings umetengeleza industrial parks ngapi? Kwa hiyo 3 billion shillings divide 2. William Ruto sasa tungekuwa tunaongelea special economical zones ama export processing zones, EPZs kama sita sahi out of hiyo 20 billion shillings nayo. Unachukua tu hiyo 3 billion times 6 inakuwa around 18. Umetengeleza 6 of them zenye zita absorb vijana. Nearly one industrial park inaweza absorb hata vijana karibu 10,000. Kazi permanent. Ripple effect yake kwa economy inaweza hata peana ma informal jobs around 50,000, around 60,000 young men. Umesolve hiyo ujinga yenye ulikuwa unafanya pale Nakuru ya kupeana handout ya 25,000, atunapeana 50,000. 50,000 ukipeana na huyu mtu umempata akiwa na shida ya chakula na rent na kila kitu, ata solve immediate needs. It does not solve. Yeye I invest industrial parks, kwa industrial parks ako na budget ya 4.2 trillion shillings. Hiyo 4.2 trillion shillings I spread atengeleze industrial parks. Tunataka kuona viwanda za EPZ and SAZs. Hiyo ni special economical zones. Agriculture pekee akiinvest kwa agriculture itakuwa imesolve issue ya unemployment. Hii kitu yenye anafanya, anachapa vipindi na pesa ya World Bank, anakosea Wakenya sababu daily anatoza ushuru wa Kenya, na hiyo ndio shida ninayo kubwa sana ya William Ruto. Amepotea njia, amepotea njia kabisa. And mind you, he's not solving the unemployment thing. Yeye kazi yenye anafanya ni kupeana pesa. Mimi nimekwambia umepatia kijana 50,000 leo. Hiyo 50,000 ana immediate needs amesort. Next month hakuna 50,000, amerudi in the same same state. Next month hakuna 50,000, hiyo mwezi mwingine hakuna 50,000. This is a one off handout. Umempatia grant ya one once, atunamwambia kwanza, mpaka mimi nashangaa whole president atumeita vijana unawauliza nikupatie 25,000. Hata aibu, hata ile shame ya kukosea Wakenya heshima hana. Umesimama na vijana mbele ya jukwaa unawauliza ukipatiwa hii 25,000 utafanya aje? Bala uliza ama vijana vile nimetengeleza industry na hii industry ina produce kahawa. Wewe kama kijana ukiearn pale salary ya 25,000 kwa mwezi utajipanga aje? Kijana anakupatia annual one year plan ya kwamba atakuwa na save 5,000 per month mpaka one year iishe, na hiyo 50,000 amepata bila hata kukopa.
Amepata kutokea savings na hiyo 50,000 akaenda pale kama disposable income kwa commercial bank, kama Family Bank, Equity Bank, awaambie nataka mnipatie loan nyingine ya 50,000. Ako na 100,000, ameanzisha biashara yenye huko anafanya kazi ya 25,000 salary na huko 100,000 ameandika mtu. Si umesolve issue ya unemployment? But president mzima mwenye ana earn salary ya more than 1 million ana budget mzima ya 4.2 trillion shillings haezi fikiria. My friend William Ruto, William Ruto, you are a total shame. Total shame. When it comes to economical issues, you are a total shame. Actually, pahali Singapore wanasema, and I totally agree with my one friend, opposition leader anaitwanga Kiberenge, anasemanga Singapore should sue William Ruto. Sababu William Ruto anaharibia jina. Zile policies ya William Ruto anaweka Kenya compared to chenye Lee Kuan Yew alifanya, anaaibisha Singapore. He's a total shame. Total shame. The economical policy yenye William Ruto anaweka, it is totally wrong. And there is a day I will explain why. Sijui kama kuna time. Asante sana. Asante sana.